Naughty Brandy. You hear that? Badness straight.
Alright, kutoka Tanzania mpaka 254 nchini Kenya. Leo nimepata nafasi ya kutembelea moja kati ya studio ambayo imefanikiwa kutoa hits kali sana za wasanii tofauti tofauti, lakini moja kati ya wasanii ambao hits zao zimetokea kwenye hii studio si mwingine, anafahamika kwa jina la Khaligraph Jones, and si sehemu nyingine bali ni kwa mmoja kati ya producers ambao wanaendelea kufanya vizuri kutoka hapa 254 nchini Kenya. Namzungumzia Vinc on the Beats. Yeah. Jina lake kidogo lilikuwa linanipa changamoto, like Vink or Vince. Oh, yes, ni Vinc on the Beat. So tutapiga naye story hapa tupate kujua mambo kadha wa kadha about his musical journey kwa upande wa production and all that. Kwa hiyo kikubwa ni wewe tu kutupa sikio lako ili upate kufahamu what's going on kwa upande wake as a producer. Lakini pia inawezekana hata naye akaimba kwa sababu tumeona kuna producers ambao pia wanaingia kwenye muziki. So Vince, niseme tu kwanza nafurahi nimefanikiwa kukutana na wewe, lakini apart from that nimepata nafasi ya kupiga story na wewe, so nafikiri kuna vingi tutafahamu about you and your music journey. So unaweza wasalimia Watanzania.
Hello, hello, mambo vipi? This is Vinc on the Beat. Wananiita the beat killer, the beat plug, all the way from Kenya. Nashukuru sana Tanzania Media kuja Kenya kufanya research and stuff. So peace and love.
Yes. So first of all, mi nataka nifahamu the production industry. Najua kila siku kuna vitu vipya vinakuja, and kama mtu wa production you must be creative kuhakikisha kwamba unapata all those good stuffs ambazo zinaweza fanya mziki ukawa mzuri, watu wakapenda your sound and all that. Ili Vince apate good sound, ni nini ambacho you must consider kwenye kutengeneza labda like a beat or a whole song?
Yeah, so first of all, we are all creatives. Naona. So ndo niunde mziki poa, I have to be creative yani, si ndio? Second of all, ina depend na mental health. Akilini iko vipi yani, and like everything about life yani ina contribute towards making a good song. If you are well health wise, mentally, definitely utafikiria vizuri, utafikiria wiser and utaunda vitu dopa zaidi. Yeah.
We ni moja kati ya producer ambaye umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka Kenya, maybe na nje ya Kenya, lakini tunafahamu kwamba as a producer kuna vile una rules zako when it comes to create music na kufanya kazi na msanii yoyote. Ni msanii gani ambaye wewe binafsi huwa una enjoy when it comes to do the song na huyu msanii?
Yo, that's a very crazy question to me and I have a crazy answer kwa sababu mimi sinanga favorite artist. Mi na create vibe mwenyewe. Unajua hii studio ukija yani hapa ndani, it's upon me ku make sure that the vibe is correct hapa ndani.
Yeah.
Kuna watu wanakuja wanaogopa, kuna watu wanakaa mastaa sana mpaka unaogopa kuongea na hao.
Oh yeah.
So it's upon me ku create that environment tujuane kwanza, tukunywe kitu and tujijue kwanza yani deeply, tujue nani anatoka wapi nini before tuanze project. So by the time tuanze project, we are friends. So we have fun sana in the creation because hii kitu experience yangu all this time nimejua kwamba it's all about the vibe.
Yeah.
Yeah, the vibe that we have inside here inaweza create kitu amazing sana. Tukiwa tunaogopana ati msanii amekuja amekaa separate anaandika huko mwenyewe, mi najiundia beat mwenyewe, at the end of the day hatutapata the hit, unaona? So lazima tukue friendly, tuende huko chini tucheze ball. You see I have balls in the studio. Na tunacheza ball hapa kidogo, tunaenda lunch before tuanze project. So by the time tuanze project, see we are friends and at the end of the day tunapata kitu noma sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa mtu kama Khaligraph, wewe umefanya naye kazi nyingi sana and unajua Khaligraph ni yule mtu ambaye mtu akimuona hivi yani kwa haraka haraka anaweza hisi huyu buda huyu anaweza kunipiga hata ngumi.
Hebu tuelezee character ya Khaligraph Jones, yani as your friend, kwa sababu wewe si tena kwamba ni artist, yani ni friend kwako, ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabisa big shout to Kali kabisa, anafanya kazi poa sana, nashukuru sana. And this Khaligraph on social media is totally different from the real Khaligraph. Unaona? We who spend most of the time with him, ana portray a different character, different personality. Na huyo ndio mreal. Kali is a very chilled out person, ananga mambo mob yani. But on social media and the looks, unaona matatu nini na gym, akitokea unaweza dhani huyu anaweza tusafisha hapa. Unaona? But ni msee humble sana, msee mi namlike tu yani, siwezi pata like all the words to describe him, but when we are him, tukiwa na yeye kwenye studio nabambika sana yani, ni different na social media. Social media unajua ina mambo yake tu.
Yeah, sure.
So he's a dope person, niseme hivyo in one word.
Oh, yeah. So in case umepata nafasi ya kukutana na Khaligraph, usiwaze sana sasa huyu jamaa atanipiga ngumi. Hapana, ni mtu poa, it's very humble. Kama ambavyo producer amesema, kwa sababu yeye amekuwa na muda mrefu amekaa naye, wana create muziki na kadhalika, so he's a good guy. Kwa hiyo hilo ndo unatakiwa tu kufahamu. Lakini yote tisa, mi nataka pia ni fahamu kwenye upande wa kazi zile ambazo unatengeneza. Umefanya kazi na wasanii wa Kenya, inawezekana Tanzania kuna msanii yoyote umefanya naye?
Yeah.
Nani?
I've worked with the legendary Alikiba.
Hey.
I have a track. Alikiba was in Kenya the other day tukifanya album.
Oh, yeah.
So I got a chance to record somebody I was listening to when I was a kid. Najua Alikiba alikuwa anaimba nikiwa bado yeah, so I was like, wow, itakuwaje?
Oh, yeah. Kitambo ya.
But tulifanya kazi noma sana, umesikiza? Noma.
Ilikuwaje hii kazi ambayo ulifanya na Alikiba?
It's one of my best tracks and the connection and everything was through Kali. Unajua, I work with Kali, so definitely Kali anamtambua. So wali link up, wakaja studio, nikatengeza beat, tukapata vibe, tukarekodi na iko it's out there, it's dope sana.
Si ndio ile Alikiba featuring Khaligraph, right?
Kuna Alikiba featuring Khaligraph, kuna Khaligraph featuring Alikiba. Yeah.
Oh yeah, sawa. So iko hivyo kwa upande wa Tanzania ambao wamefanya nao kazi. Of course kafanya kazi na mtu mkubwa, Alikiba ni msanii mkubwa Afrika. Lakini tukiachana tu na hiyo, ili mtu apate nafasi ya kufanya kazi na Vince, anatakiwa kuwa na qualities gani as an artist ili afanye kazi na wewe?
The first quality is lazima we mwenyewe you accept yourself that you want to sing. Because me I deal with singing, unaona. Halafu nitashukuru sana ukiwa na talent, unaona. Which you don't have to have, yani, but nitashukuru sana ukiwa na talent. Hizo tu. Sinaga mambo mob, ukiwa na talent and ukuja studio tutapata kitu.
Sawa sawa. Nini ambacho wewe kinakukera about Kenyan artist?
Way crazy. This is going to be the title of this blog. Is it? Na wajua mtachukua tu kitu nimesema hapo ndio waeke in bold. Unaona? Anyways, kitu inanikera na wase wa Kenya ni I think Tanzanians wametushinda na showbiz. You guys, you know how to set, yani hata mkiwa hata juzi Alikiba was in the studio. Mnakuja na macameras, watu ni wengi, yeah, mna set, piga mapicha, yani that we don't have.
Wengi
Unaona, sisi huku tuna move in silence tu, yani, na showbiz is part of the industry.
the industry ya
Unaona? So me that's, you know, kitu huu ni bo huku unapata tunafanya vitu amazing lakini hatu spice.
to show
Tunafaa tu spice sana. Na Eric Omondi anaongelea hii kitu kila siku na ni kama watu wengine wamget.
hawamuelewi ya
Unaona? Mimi namsupport sana. Tunafaa tukuwe na showbiz inafaa, yani kitu kifanywa supposed to be all over, unaona? So big shout out to TZ people, you know how to set. Tunafaa kutrendi, tunatrendi wote yani.
trend pia. Alright. Oh, umegusia hapo kwa Eric Omondi na nafikiri pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaitumia sana showbiz, na ndio maana hata ukitazama Eric Omondi ambaye alikuwa anafanya comedy 5 years back na wa sasa hivi, There are two different people. Wa zamani ndo alikuwa the best kuchekesha, lakini sasa hivi he's the best kwenye showbiz, na ndio kitu inampa hela, kwa sababu watu wanamuona tu Eric Omondi, Eric Omondi, oh, tumuite tumpe show, kaenda sijui Egypt, kaja Tanzania, kaenda wapi, anapata shows, lakini si kwamba he's the best one.
Yeah. Kweli.
Kuna wengine pia wanafanya vizuri, lakini hawaonekani.
Unacheki, at the end of the day, we are doing it for survival, some of us, unaona. Mi nafanya mziki kusurvive. Nikitolewa mziki kwangu labda sijui kama naweza survive. So unaweza pata Eric Omondi alikuwa mjanja.
Yes.
For him to pay bills lazima akuwe on the talks, akuwe trending, amefanya nini, showbiz nini, hizo ndo zinaleta biashara.
Yeah.
Unaweza kuwa the best comedian lakini hata utengezi pesa, unaona. So mi nataka watu wafanye hiyo showbiz sana huku Kenya manze.
Yeah, kweli. Lakini unaweza kuwa pia msanii umetoa ngoma kali ila huna hata endorsement moja. Yeah, hiyo mbaya. Anyway, tukiachana pia na hilo, najua pia kwenye swala zima la production kuna producers wengi kutoka Kenya wanafanya vizuri, lakini pia when it comes to production unaweza kuta artist anakuja kwako labda anasema, "Bwana Vince, mi nataka unitengenezee tu only beat, I need only beat, then nitaenda fanya vocals kwa someone else." Hii kwako huwa ina make sense how?
Mimi mwanzo si I don't siangaliangi mambo mob sana kwa mziki yani. Mi mtu akifeel like I need to do the full production, I'm all in, akuje studio to record, tufanye beat nini nini. Lakini bado akifeel anafaa kurekodi mahali anitumie nifanye beat, bado sawa. Akifeel kwamba nitengeze beat aende arekodi kwingine, haina noma, bora mi nimeingiza kipato changu, watu wengine pia wakule yani, so iko tu sawa yani.
Kwa Afrika hapa sasa hivi, yani wakasema kwamba okay Vince, tuna five people in Africa ambao unatakiwa ufanye nao kazi right now, yani selection yako inakuwaje?
First of all, nimefika kwa level fulani natamani Diamond.
Diamond.
At the moment namtamani sana Diamond sana. Alafu second Wizkid, nipate chance na Burna Boy. Alafu nimpigie nani kazi tena Afrika, nimpigie Tems, ule msichana fulani ule mdem.
Ameshinda biti.
Juzi. Alafu lastly sasa hata nikielevate zaidi nipatane na kina Cardi B sasa ni sawa.
Yeah, nafikiri hamna kinachoshindikana. Kama imewezekana kwa kumpata mtu kama Alikiba, obviously it's okay, unaweza mpata mtu mwingine yoyote as long as you are doing a great job na kazi inaonekana na watu pia wanapenda kile ambacho unafanya, nafikiri mlango inakuwa iko open. So ukitazama industry ya Tanzania as a producer, najua umeshasikia productions za Tanzania na producers wa Tanzania. Unafikiri wapi wanapatia sana kwa production upande wa Tanzania?
I think that you guys, you invest a lot on videos. Tanzanian artists mnapiga videos dope sana. And also napenda audios. Na mi husikiza ngoma za Tanzania and you guys, nyi mko sawa, si pia tuko sawa, lakini I feel like mko sawa zaidi. Manake hata ukiangalia trending songs unapatanga Wakenya wana view ngoma za Tanzania sana, unaona?
Kuliko wao kuview za.
Kuliko au kuview zetu, unaona? So inamaanisha you invest on videos and audios. Sijui kama naweza pea shout out kama watu wawili watatu na cheki.
Yes, kabisa.
I like this guy called Moko.
Moko Genius, yeah.
Moko Genius ni bad guy na napenda sound. Yani it's crazy. Ukisikia tu ngoma yake ikianza hivi, unajua tu ni yeye. Alafu kuna Abba of course.
Yeah, Aba.
Alafu Stukizi is my good friend. Napenda kazi ya watu wote tu.
Oh, yeah. Okay, safi sana. Na ukiachana tu na hivyo vyote,
Yeah.
tumeona watu wengi sana wana ile kwamba akija kufanya kazi labda na Vinc, anakuja as an artist sasa, atakuja atakwambia, "Ah, bwana Vinc, saizi kuna hii amapiano. Yeah, amapiano ndio iko on top right now. Sasa mi nataka unitengeneze hii beat ya hivi ndio niende nayo."
Msanii akikufata kwa design hiyo akiwa anakuambia labda anataka mziki wa trend kwako as a producer ama creator, huwa unaipokea how?
Msanii akija, for example, ukija wewe mwenyewe uniambie nifanyie mapiano manake ina trend sahii, definitely nitaifanya kwa sababu first the client is always correct. Unaona?
Okay.
So for me to exchange pesa yake iwe yangu, lazima nimsikize. Unaona? So nitafanyia hivyo, unaona? Alafu two, nitaifanya sana kwa sababu there's one thing that makes creatives wanapotea kwenye scene. Hii kitu inakuja trend, tuseme kama mapiano, ni kama kuna producer ambaye hajafanya mapiano sasa is not relevant. Unaona? For you to be relevant you have to go with the trends. Unaona? Huku Kenya kuna sound ilikuja inaitwa Gengetone. All producers and artists wenye hawakufanya hiyo sound sahii hawako relevant. Unaona? So go with the trend but maintain yako.
Yeah.
Unaona? Unaweza fanya moja ya Gengetone alafu bado urudi tu ufanye zako za kawaida. So mi naweza advise sana, let's follow trend, cause trend sijui naweza ifanyaje. Trend sound inakujanga tu mara moja na kila mtu hiyo ndio kitu anataka kufanya. Unaona? Usipofanya hivyo, tuseme kama Balenciaga sahi ile kiatu fulani imekuja. Sahii ndio ina trend, unaona? Ukivaa uko unaongelewa. Usipoivaa uko chini, unaona? So utaipiga tu kwa fashion pia, ikipotea utafute tena ingine, maintain kukuwa on the spotlight.